Vyote vitapita hivi. Wote hao watapita na roho za marehemu wa COVID zitawalilia milele. Nimesema hapo awali kwamba lazima tukumbuke matendo yetu tunayoyafanya, kuna waathirika na wahanga wengi nyuma yake. Tukiyafanya mema, hakika kuna furaha na kicheko kwa wengi nyuma yake. Tukifanya mambo ya hovyo yasiyotathmini wengine na ushauri wao ni nini, basi wanasema majuto ni mjukuu. Mateso na machozi ya familia zao nayo yatawatesa, kwani walishindwa kabisa kutumia hekima na busara wa muda wa bunge kujadili namna ya kuwalinda, lakini wakatumia masaa kadhaa kuwashambulia wabunge wa Chadema na hususan kiongozi wa upinzani bungeni. Mheshimiwa Spika kila akitaka kuahirisha kikao cha bunge kwa muda wa wiki mbili lazima apande na MboWe. Sasa Mheshimiwa Spika ni baba na mzazi. Kama tulivyo wengi wanaokazana kutupaka sifa bandia za uovu. Yaani kama alivyokuwa mzazi, hata mimi ni mzazi na watoto na familia na waongoza vile vile. Mheshimiwa Spika anajua vizuri sana kwamba tulikutana bungeni miaka 20 iliyopita. Na tumefanya kazi pamoja bungeni kuanzia mwaka 2000 chini ya Mheshimiwa Spika Pius Msekwa. Anatambua na mheshimu, na mimi binafsi sijawahi kumvunjia heshima hadharani, hata sirini. Tumekuwa wote katika kamati za uongozi wa bunge kwa miaka 10, kwanza akiwa naibu spika chini ya spika Mheshimiwa Anna Makinda, na kisha yeye akiwa spika kamili. Tumehudumu wote kamati za kanuni za bunge na tume ya huduma za bunge kwa miaka 10 sasa mfululizo. Na wengine pengine hawajui, Mheshimiwa Ndugai amesoma Kibaha Sekondari na mimi nimesoma Kibaha Sekondari. Kwa hiyo huyu ni schoolmate wangu, ni alumni wangu. Na huyu wa kuliomba taifa kumwombea Mheshimiwa Spika ambaye anakwenda kumaliza muda wake karibuni. Sisi tumechagua kufikiria haki ya uhai wa Watanzania wote bila kuomba kibali kwa yeyote. Yawezekana wenzetu wanawaza uchaguzi ujao. Sisi tumechagua kuwaza kwanza kizazi kijacho kuliko uchaguzi. Kwa sababu wanasema great leaders wanazungumza habari ya next generation na hao wengine wanazungumza habari ya next election. Tanzania ni kubwa kuliko uchaguzi, tutapita, vitakuja vizazi vingine. Tuweke misingi ambayo vizazi vya kesho vitasema waliotutangulia katika utawala na uongozi wetu walitumia busara, hekima na ustaarabu. Kiti cha spika, ndugu zangu, kiti cha spika ni muhimu sana katika kujenga utangamano wa taifa. Bunge ni chombo cha muhimu sana kinachohitaji weledi usiotia shaka. Bunge la vyama vingi linahitaji spika asiyekuwa na double standard katika kulisimamia na kuliunganisha bunge. Mtengemano wa bunge hauna faida yoyote kwa taifa. Haitegemewi spika akawa wakala au dalali wa kurubuni wa bunge wa vyama vya upinzani na kupandikiza utovu wa nidhamu, uasi, chuki na uchochezi miongoni mwao. Bunge halipaswi kuwa jukwaa la propaganda, bali jukwaa la hoja za kuifanya Tanzania yetu kuwa nchi bora zaidi ya kuishi kwa kizazi chetu cha leo na vizazi vingi vijavyo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, bunge si tu kwamba lina wajibu wa kuisimamia na kuishauri serikali kwa njia mbalimbali, bali linatunga sheria zinazoweza kuwasaidia wananchi au kuwaumiza. Tunapohubiri uzalendo katika nchi yetu, tunapohubiri uzalendo, hatupaswi kufikiria uzalendo ni utii kwa serikali iliyoko madarakani. Na hapa nisisitize, sisemi kwamba tusifanye utii kwa viongozi walioko madarakani. Ni vyema tukafanya utii kwa viongozi walioko madarakani. Lakini uzalendo hauishii hapo tu kwa kuwatii viongozi walioko madarakani, bali uzalendo unakwenda mbele zaidi, kwamba uzalendo unakuwa sasa ni utii na dhamira safi yenye kusimamia utu na haki kwa taifa lako na watu wake wote bila ubaguzi wa aina yoyote. Kwa hiyo tuwaheshimu viongozi wetu walioko katika mamlaka mbalimbali, Lakini uzalendo zaidi unapimwa kwa utii kwa taifa lako, kwa utii wa utawala bora wa kisheria na kutambua utu na haki ya kila mmoja wetu bila kuanza kubaguana kwa makundi mbalimbali, aidha ya kisiasa, kiitikadi, kidini, kikabila au kijinsia. Watanzania wenzangu, Mheshimiwa Rais wetu ndiye mkuu wa muhimili wa serikali. Bado tunahitaji kumpa moyo na kumshauri, tukimkumbusha kuwa uamuzi wowote anaofanya unaweza kwa kiwango kikubwa kuokoa maisha ya wengi au kupoteza vile vile. Namwombea kwa Mungu awe mwepesi wa kusikiliza na awe mzito sana wa kufungua kinywa chake. Rais ni mkuu wa nchi. Tunamwomba asichoke kutusikiliza. Tutazungumza na tusionekane kuendelea kuzungumza baada ya rais kuzungumza ni utovu wa nidhamu. Ifahamike tu kwamba ni nia njema ya kumsaidia rais wetu ili aongoze kwa amani na furaha zaidi. Kwa vioja vinavyoendelea bungeni leo, ni dhahiri rais wetu hajasaidiwa ilivyopaswa kwenye vita hii ya korona, hata na bunge lililojaza wabunge wa chama chake kadhaa na wakukodisha wachache, nafikiri mtakuwa mnanielewa, wanampaka rais wetu mafuta kwa mgongo wa chupa. Mheshimiwa Rais, naomba ili nikuambie wewe moja kwa moja na mnisamee. Mheshimiwa Rais, watu wengi wa chama chako na serikali yako wanakuogopa. Ili nikwambie wazi Mheshimiwa Rais kwamba wanakuogopa sana watu wako. Maana hawa watu wako tunaishi nao sisi. Na kuogopaye hakuambii ukweli. Wengi wao kudanganya ili wapate miradi yao, na wakiwa mafichoni husema na kukiri hivyo. Wanasema tufanye nini kama tuzungumze, mzee afurahi kule kwetu ndio inakuwa mambo yetu yanatunyookea. Wako tayari kupasuka kinywa wakiwa bungeni wakiamini wewe mwenyewe au wasaidizi wako mnawaona. Unafiki, ndugu zangu wa Tanzania na mheshimiwa rais wangu, unafiki haujawahi kuliacha taifa lolote salama. Na wala usikae wakati wowote ukafikiri sisi ambao tunakujaribu kukushauri, kukosoa serikali yako, kuielekeza serikali yako, eti tuna nia mbaya ama tunanongwa na wewe. Hapana. Ukweli kabisa, tunafanya hivi kwa nia njema, kwa mapenzi mema sana kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, lawama zote za janga la korona zitakuangukia. Huu ni ukweli wa Mungu ambao naomba na mimi kama Mbowe, mtu mdogo sana katika nchi yetu, nikwambie Mheshimiwa Rais wangu, wanaopinga ushirika wa taifa katika vita hii wanawaza uchaguzi na kuomba huruma yako katika uteuzi. Mungu akuongoze Mheshimiwa Rais. Utafakari tena kama ushauri kadhaa uliopewa mpaka sasa ni sahihi ama hapana. Na mimi na chama changu tuliamini bunge lilikuwa jukwaa sahihi sana la kuunganisha taifa kwa maana ya serikali, wabunge na wananchi wote, yani katika kuunganika katika vita hii. Nafasi hii tunasikitika kuiona kama inaelekea kupotezwa na sijui inapotezwa kwa faida ya nani. Bunge letu linaishia baada ya muda mfupi, pengine wiki mbili au kama ratiba itabadilishwa, sina hakika na mamlaka hayo. Lakini mzigo wote huu utabaki kwa serikali. Daraja muhimu limevunjika bila kutekeleza wajibu wake mkubwa. Upande wa pili, serikali inapambana kupata uhalali wa maamuzi yake, yani legitimacy, kuhusiana na janga la korona kupitia wapambe wengi sana kwa kweli. Wapambe wengi wakiwamo kadha wa kadha ambayo pengine hawako kwenye mifumo rasmi ama wako wapi, sina hakika sana. Sasa mheshimiwa Watanzania wenzangu, kwamba serikali sasa inategemea nguvu ya dola, pengine na manabii kuitetea kwenye jambo la kisayansi ambalo linahitaji kujitambua, mikakati na mifumo shirikishi, rasilimali fedha na mwisho rasilimali watu. Ndugu zangu wa Tanzania, leo ni tarehe 17 Mei.
Na mgonjwa wa kwanza aligundulika na virusi hivi tarehe 16 mwezi wa Machi. Kwa nasema leo tunatimiza miezi miwili, basically ni miezi miwili tangu mgonjwa wa kwanza wa korona kugundulika Tanzania hapo tarehe 16 Machi mwaka huu. Tuliyoyazungumza mwanzoni kama nadharia, sasa tunaweza kuyapima na kuona hali halisi. Sisi washauri tumejifunza. Sijui watawala na serikali wamejifunza kiasi gani. Ni ukweli usiopingika kwamba madaktari na wauguzi wameumizwa sana. Jamii inayojali imejifunza kwa njia ngumu ya vifo na mateso mengine yanayoambatana na janga hili. Jambo moja muhimu ni kuwa sasa kila mmoja wetu anakubali korona ipo. Korona kwa kasi na inaua. Tena inaua sana. Lakini inawezekana bado miongoni mwetu tukawa na watu ambao wana ile state of denial, kwamba bado hawataki kulikubali, hawataki kuliona. Tuligoma, mkumbuke ndugu wa Tanzania, tuligoma ku lockdown. Tukashindwa hata kufanya partial lockdown. Tukaruhusu ugonjwa kuenea mno na kuua wapendwa wetu. Tulidhani tunalinda uchumi wetu. Tulisahau kulinda uhai wa watu wetu. Sasa korona inaendelea kutula wote. Inakula uchumi wetu, tupende tusipende, na inatafuna uhai wetu. Huo ni hali halisi na ukweli. Mwenye macho haambiwi ona. Siku nyingi ndugu zangu wa Tanzania, huko nyuma niliwahi kutoa tahadhari kuwa tusipokubali kufanya lockdown, hata partial lockdown, tutakuwa locked out. Inawezekana watawala hawakuelewa wakati ule, na wengine waliona tunazungumzia nadharia, lakini hatimaye vitendo vimeshaonekana. Kuwepo kwa taarifa za nchi jirani kufunga mipaka yake dhidi ya nchi yetu na hata kuzuia watu wetu kuingia katika nchi hizo, au watu wetu kuwekewa utaratibu mpya wa masharti ya kuingia kupitia katika nchi hizo, ama mikutano ya wakuu wa nchi ambazo ni wanachama wa jumuiya ambazo sisi pia ni wanachama, kwa mfano East African Community, jamii ya SADC, katika kufanya mikutano huku sisi tukiwa hatuna uwakilishi. Ndio mwanzo huo wa locked out.